Sawa eh?
Sasa mwanangu, ndo pigo gani hizo? Huu tena huu umemtoa wapi huyu? Pigo gani tunatiana?
Huyu hapa ndo huyu.
Wewe umeniambia wewe hujaniambia habari hizo. Wewe umeniambia tunakuja kufanya biashara ya pikipiki. Na mimi nimetoka huko kabisa, nimeshaandaa watu wangu kwamba mimi nakuja kuteki jombo tulione, baada ya hapo ni bebe tuondoke. Unaanza kunitia tena mwanamke huyu vipi?
Sami, kuoni yako ni tapeli.
Huyu jamaa huyu naye huyu.
Sawa, nisamee mimi ndugu yangu, nisamee mimi. Sawa, mimi ndo nilokosea kukwambia kama na pikipiki, mimi sina pikipiki. Lakini huyu mwanadada hapa ndo kanitafuta. Sio vizuri, kanitafuta akasema najuana na wewe Samu, mwisho wa siku wewe kuna pesa alikutumia ununue kiwanja, ila mpaka sasa hivi ameshindwa kuelewa elewa. Sawa, huyu dada usi unamfahamu?
Huyu mimi simjui bwana huyu. Huyu mimi simjui, simjui na yeye anijui bila shaka.
Wewe unasema mimi unijue?
Wewe umeniambia tunakuja kufanya mchongo wa pikipiki.
Wewe mkaka vipi unasema mimi unijue?
Oa, sijazoea kupiga wanawake, nitambaruza sasa hivi.
Wewe milioni 15 zangu unazipeleka wapi?
Wewe tulia kwanza wewe dada.
Nisikize kwanza. Kwa hiyo mwanangu wewe hujui kabisa.
Sikiliza blaza.
Nisikilize kwanza.
Kama pikipiki hamna mimi niondoke.
Sawa, nisikilize.
Yaani tusipigizane makelele. Mimi
Sawa.
Yaani wewe unasema unijui.
kupiga wanawake siwezi.
Milioni 15 nimekutumia, tunawasiliana tangia
Nitamchakaza sasa hivi huyu.
Sawa.
nipo Kongo. Kweli wewe mkaka jamani?
Sawa, nisikize nikwambie kitu kimoja.
Kongo, Kongo na huko Bongo hapa.
Sawa, nisikilize. Wewe si ndio Samu?
Acha uzembe.
Wewe.
Ngoja kwanza dada yangu.
Wewe.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, sawa eh? Nani kama njoo ni njoo ni njoo.
Mweke pembeni huyu.
Njoo dada yangu, njoo huko.
Mweke pembeni, nitampasua sasa hivi huyu.
Njoo huko dada. Dada njoo huko. Haina haja ya kulia, wewe njoo, haki yako utapata.
Bongo wapi? Bongo.
Haki yako utapata, wewe njoo huko dada yangu.
Hapo ndo matapeli wenyewe ya.
Sawa eh? Wewe simama tu hapa. Sawa dada yangu, wewe tulia, kuwa na amani. Ehe, ndugu yangu, naomba tuanzie hapa. Wewe huyu wa umjui?
Huyu mimi simjui bwana huyu.
Sema ukweli, jua tunachokurekodi pale ni ushahidi, kesho na kesho kutwa itakuja itakuwa mimi nitakuwa sina msaada juu yako wewe. Sawa eh?
Blaza.
Zungumza ukweli kwa sababu huyu wewe si jina yako Sam.
Blaza, mimi naitwa labda kaniona mtandaoni, unajua mimi dalali mkubwa sana mtandaoni.
Ngoja kwanza. Wewe unaitwa Sam? Sawa, dalali mkubwa.
Huyu usikute kaniona hata mtandaoni huyu.
Ndio ndo wewe, tulikuwa tunawasiliana, tumesoma wote.
Huyu mimi ananijua huyu wewe.
Wewe sasa mbona unakataa? Lakini milioni zangu 15 nimekutumia kwa ushahidi na uko unanitumia dokumenti zako zile unasema umeninunulia kiwanja.
Basi sawa, tuishie, ngoja tuanzie hapa. Wewe si msema kujui. Kweli kachukua namba zako TikTok, mlichati hamjachati? Mimi kanionyesha chatting zenu mlizokuwa mnachati TikTok mpaka mnatumiana namba, mnakumbushiana zamani mli Kamera haikuhusu.
Oa, wewe zima kamera, wewe zima kamera kwanza. Oa, mwambie azime kamera kwanza.
Asa namba yake muulize, namba yake
Kamera haikuhusu.
Tunataka kudhalilishana au wewe umeniita kwa ajili ya kufanya
nimeipataje? Nimeipataje?
Nisikilize, nisikilize sawa, nisikilize sawa.
biashara? Eh.
Hapa tunazungumza. Sawa, lengo kuelewana na kila mtu apate haki yake. Sio vizuri, sipo kwa ubaya. Yaani hapa tunachokifanya ni kwamba amani tu. Sawa eh? Ile tunarekodi tunakwenda kuweka YouTube kama fundisho kwa watu wengine.
Amani gani umeniitia huyu mdada na upo na makamera? Si ndio mambo ya kupostiana tuharibiane CV.
Ndio kwa lengo ni nini?
Wanataka kushusha brand.
Sio kushusha brand, nisikilize. Brother, mimi na akili zangu timamu mpaka nakuja nimekuja tuzungumze. Sio vizuri. Dada yangu mimi kanifuata kanilalamikia kwamba wewe ni rafiki ni mtu ambaye unafahamiana naye, unafanya toka mnasoma shule ya msingi si wapi huko. Sio vizuri, sekondari mmesoma wote. Sawa, akakuamini kutumia achana naye.
Unaona kolo unaingia. Mimi dalali mkubwa, huyu anataka nyumba huyu. Huyu anataka nyumba huyu.
Basi acha ndugu yangu nimekuita mimi hapa.
Unanipotezea hela.
Utaongea naye.
Unanipotezea hela.
Sawa, mimi nitakulipa.
Yaani wewe umenipotezea pesa zangu alafu sasa hivi unasema unanipotezea hela. Yaani hapo uondoki, labda sio mimi.
Siondoki, wewe umenileta mimi hapa nisiondoke.
Ndo uondoki.
Sawa sawa. Subiri kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Tuone mpaka nipe langu, mpaka nipe langu. Kama vipi nipe
Mimi na lengo gani na mimi?
Blaza, hatuna lengo baya.
dokumenti zangu.
Sisi lengo letu ni kwamba, sawa?
Ah, subiri turahisishe mambo. Subiri.
Haya kaka, kama hao ndo matapeli hao.
Ha?
Sawa, subiri dada yangu, subiri dada yangu.
Mwambie arudishe kofia.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Dada yangu uliniambia wewe unajuana naye toka primary mpaka sekondari, au sio bwana? Hebu niambie umesoma ngoja basi kwanza, ngoja kwanza.
Wewe langu umepeleka wapi?
Si unafahamiana naye vizuri eh? Baba yake mzazi anaitwa nani kama unamjua vizuri au mama yake nitajie.
Huyu nimesoma naye, huyu anaitwa Sam Jackson. Mimi nakumbuka, mimi kila kitu nakumbuka.
Oh.
Alafu isitoshe, huyu nimeongea naye video call na hadi mdogo wangu alikuwa anakuja huku daa huku. Nikamwambia kutane naye,
Sikiliza wewe, usinipige
Blaza,
hajakutana
kwanza.
ngoja kwanza.
naye, anamkwepa kwepa.
Ngoja kwanza. Unajua unachokifanya, ngoja kwanza.
Manake nini? Anataka kunitapeli, unataka kunitapeli.
Unachokifanya
Cha mtu akienda hivi hivi, mimi napambana. Subiri uone, subiri uone.
dada yangu huyu hapa anafanya kazi Kongo.
Ah.
Sawa, anahangaika, ujue mtu anafanya kazi gani. Kakuamini kama ndugu yake, mmesoma wote, mmecheza wote, umeona, kakutumia pesa zake milioni 15, wewe dalali, lakini mwisho wa siku umeuza, umechukua pesa mpaka sasa hivi hajulikani. Sasa hapa tunachokitaka sisi, dada yangu anachokitaka kiwanja chake akakione, mpe dokumenti zake, maisha mengine yaendelee. Ndio tunachokitaka hicho tu blaza.
Bwana blaza, sikiza nikwambie.
Kaa hivi tena kamera ikuone vizuri.
Huyu kama anamjua jua hivi, itakuwa niliwahi kumuona sehemu.
Usiseme uliwahi. Kuwa serious blaza. Hapa tunachozungumza tupo serious hapa.
Huyu dada alinicheki mtandaoni, nimeanza kumkumbuka kumbuka. Unajua sisi tunakuwa na watu wengi, wateja wa hata hivyo wapo wengi sana. Kwa hiyo sometimes tunapitiwa kidogo.
Tusogee huku barabarani, tusogee huku.
Alinicheki mtandaoni, nikaongea naye hivi na hivi.
Akawa anataka kweli nyumba.
Kama na rudi hivi.
Alikuwa anataka kiwanja eti nyumba. Huyu wa nyumba ananichanganya hela nyingi sana inaikosa.
Aha.
Akawa anataka kiwanja. Mimi nika tafuta tafuta huku na huku kweli nikapata kile kiwanja. Sasa alivyotuma pesa katika, si unajua mambo ya madalali, tupo kama nane pale.
Ndio.
Katika kufanya mgao wa ile pesa ili mambo yaende, wale ndugu zangu kidogo wakawa wamenitapeli. Sasa kama unavyojua mimi nikashindwa kusema nimcheki hata kama nafahamiana naye kwamba nimwelekeze hivi.
Nisikilize kwanza. Mimi hapo ujue bado sijakuelewa. Sio vizuri. Kiwanja ulibahatika kununua au hujanunua?
Kiwanja bwana, kiwanja.
Na kama hujanunua, kwa nini upige picha za uongo?
Sikiliza nitoe story, subiri.
Wewe zungumza tu kweli blaza, hapo kwenye amani.
Kiwanja kile bwana si wewe polisi kufanya nini wewe?
Mimi nampeleka polisi jamani.
Hii tunamaliza hapa hapa.
Tunamaliza hapa hapa, usiogope.
Kiwanja hakuna kuposti.
Ah, sawa.
Kiwanja tulifanikiwa kukipata. Kiwanja tulifanikiwa kukipata na wale madalali wenzangu. Lakini sasa kuna mmoja kidogo alituzunguka kama unavyojua, na bado tunafuatilia fuatilia. Kwa hiyo anipe muda kidogo, mimi nitamrudishia hiyo pesa yake.
Yaani alikuzunguka vipi? Yaani alikuzunguka kiwanja kaenda kuuzwa tena, alikuzunguka wewe ulimpa yeye pesa akanunua hicho kiwanja, alikuzunguka kwa namna gani?
Yaani I say story ndefu bro.
Wewe simulia tu.
Story ndefu. Yaani kile kiwanja jinsi ilivyokaa, yule mama mwenyewe alituuzia kile kiwanja.
Simulia.
Mimi kweli nikachukua ule mpunga. Sasa kuna mwanangu mmoja anaitwa Tixi, tukawa tumempa ile pesa kwa ajili ya kwenda kufanyaje? Kukamilisha pale kwenye lile eneo. Ila sasa ndo yani ikaibiwa, ikapotea potea tu.
Huyu muongo, huyu muongo, huyu muongo.
Yani si unajua vijana sisi.
Brother, unajua unaongopa sana, sawa eh? Hata kama madalali wanaongea, lakini kuna wakati unatakiwa ongee vitu vya point.
Yani
Hata kama unadanganya, unataka uangalie nani uliokuwa naye na nani unaweza ukamdanganya. Sio vizuri. Mimi na kiti mama hapo anachokiongea chote naona kabisa ni cha uongo. Zungumza ukweli. Ukishindwa kuzungumza ukweli tutakupeleka sehemu mbaya.
Milioni 15 zangu.
Blaza, sehemu mbaya kivipi? Mbona mnafika huko alafu mimi tangia natoka kule mpaka nafika hapa.
Huyu dada anapambana, nisikilize brother.
Yani
Huyu dada muonee huruma, huyu mtu wa kike ujue. Anapambana leo kuisaidia familia yake. Anafanya kazi Kongo. Sio vizuri eh? Kaja hapa kimya kimya kanitafuta mimi, lengo nimsaidie. Wewe umekula hela zake milioni 15 bila kujua huyu pesa anafanya kazi gani mpaka anapata hizo pesa brother.
pesa mimi sijala, pesa zimeibiwa. Na wewe ningekwambia ungenielewa. Wewe ningekwambia ungenielewa.
Sawa, mdogo wake huyo alimwagiza aje kuchukua document. Kwa hiyo ulikuwa unamzingua.
Mdogo wake na yenyewe jau tu. Mdogo wake kwanza anavuta vuta tu minanilii ovyo, yani muuni tu
Alafu amenili vipi?
Mbona mkaka tapeli unjua huyu?
mshenzi mdogo wake. Nitampiga huyu mimi sasa hivi huyu.
Wewe ukimpiga, nisikilize, ukimpiga huyu kesi yangu, yani kesi ya huyu nitainunua mimi. Ukisubiri tukumtia hata kibao, kesi ya huyu nitainunua mimi. Sawa eh? Tunachokitaka hivi, tutoke tuende pale kwenye hicho kiwanja, sawa eh? Tukakutana na baba mwenye kiwanja au mama mwenye kiwanja, tuzungumze naye tujue kweli wewe.
Kiwanja vipi ndugu yangu? Nimekwambia kiwanja wenyewe wamekula hela.
Basi sawa, kama amekula hela, sisi nataka pesa zetu tuondoke basi.
Bwana sikiliza brother.
Tunataka pesa zetu tuondoke.
Hii kwanza niacheni niondoke, huyu mimi nitamalizana naye. Yes amesema ananijua. Mimi nitamalizana naye.
Utamalizana naye au sio?
Yes ananijua, nitamalizana
Wewe
Wewe mwanangu anachukua rahisi rahisi, si ndio?
naye. Wewe dada niachie.
Nisikie.
Wewe nakwambia niachie.
Unachukua rahisi rahisi, si ndio?
Niachie nakwambia.
Unachukua rahisi rahisi, au sio?
Niachie.
Nakuuliza, unachukua rahisi rahisi?
Bro.
Aha.
Wewe kwanza wewe nani wewe?
Wewe utanijua, si unataka kunijua? Wewe utanijua tu.
Mimi nitamalizana na huyu dada. Huyu dada huyu ndo alonipa hela. Kwa hiyo mimi kama mimi nitamalizana naye yeye kama yeye.
Ah, basi sawa, mimi naacha mmalizane, sawa.
Habari kwanza za kushikana shikana, mimi brand kubwa.
Sawa.
Mwambie kwanza huyu azime kamera huyu. Wewe kamera tutakuja kupostiana tuharibiane CV hapa sasa hivi.
Hiyo kamera haikuhusu. Kamera ya kwangu. Sawa, kamera ya kwangu mimi na dada nilimuomba ni posti, kasema wewe posti ili kuwafundisha watu wengine. Sawa eh?
Namna gani haya tunaletea hapa?
Sasa kama utachukia basi, lakini mimi dada ndo nilimuomba na kaniambia posti ili watu wengine wajifunze tabia hiyo ya utapeli. Mnajifanya madalali, mtu akakuamini huyu wewe ni sawa na ndugu yako. Kijiji kimoja mmesoma kwa darasa kwanza mpaka form 4. Leo hii unakuja kumfanyia mabaya kama haya mtoto wa kike.
Mimi sijamfanyia mabaya kwa kupenda blaza, kama nilivyokuambia ile hela mimi mwenyewe nimetapeliwa, na ndio maana hata jinsi ya kumuingia huyu nikawa nimeshindwa.
yaani wewe kaka cha uongo. Kiukweli mwenyewe napambana, nimekutumia pesa mimi mwenyewe, alafu dakika za mwisho unakuja.
Sasa uongo vipi? Wewe ulikuwepo, ulikuwepo.
Kwa nini kama umetapeliwa, kwa nini usingenanili, usingeniambia
Sasa basi kuwa mstaarabu sasa, kuwa mstaarabu sasa.
Sasa mtaalamu vipi mtu mwenyewe hataki kunielewa namna hii?
mapema? Wewe kaka vipi wewe? Mimi nataka hela yangu, mimi nataka hela yangu, hapo uondoke, lakini nataka hela yangu.
Subiri,
Unasema nini?
Mambo gani sasa ya kudhalilishana? Ndio mambo gani haya?
Simama basi. Hayo unataka mwenyewe, unataka mwenyewe sasa.
Mambo gani sasa? Mbele ya kamera hivi tunadhalilishana hivi, angalia sasa mambo gani sasa?
Sasa wewe unataka mwenyewe kwa sababu nakuja.
Nitakupasua wewe kudadeki wewe.
Usiniambie mimi nataka hela yangu, mkaka vipi lakini? Mbona kwa hivyo lakini kila siku
Ngoja kwanza, ngoja, wewe dada unamuua.
Wewe niachie wewe.
Wewe mwache, mwache.
Wewe niache.
Wewe unamuumiza dada yangu.
Wewe.
Hebu tulia kwanza. Shika maki yangu naitoa hiyo. Ngoja, ngoja. Ngoja. Njoo dada yangu, njoo, njoo. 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 Pole dada yangu, pole.
Hakuna cha pole.
Nipe mic. Ah, tulia kwanza. Wewe mwanangu, wewe mwanangu, wewe sikia mwanangu. Unajua unatafuta matatizo mwanangu ujue.
Mambo gani sasa tunaleteana blaza?
Sawa, unatafuta matatizo.
Mtoto wa kike mimi ananizalilisha hivi, ananidondosha chini hivi mtoto wa kike kweli?
Sawa. Unatafuta matatizo. Dadangu nitoke mic yake vizuri.
Alafu mimi brand yangu kubwa, nyinyi mnanichukuliaje?
Sawa.
Wewe jua mimi brand yangu kubwa mimi buza hapo.
Sawa. Sawa.
Huyu mimi ananichukuliaje huyu?
Wewe mida yote ananizalilisha mtoto wewe, mimi nataka milioni zangu 15 fikiri mchezo lakini.
Wewe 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 wewe.
Ah. Jamani. Wewe usipige.
Mpaka nipe yangu mimi yule.
Oya.
Basi mwache, mwache.
Niachie, niachie.
Dada kameramani.
Niachie.
Ndio nisaidie.
Niachie.
Oya, mwache dada.
Nitamuua huyu.
Dada.
Niachie, niachie.
Dada utamuumiza sawa, subiri.
Wewe anaongea kirahisi anachukuliaje huyu?
Huyu achukuliaje huyu?
Naomba hela yangu, naomba hela yangu.
Wewe.
Mimi nitamuua huyu kudadeki huyu.
Oya mwanangu sikiliza, ujue tunadhalilishana ujue.
Wewe dada usiniletee pigo hizo. Afu wewe
Alijaja kupigana hapa, sawa eh? Tulia kwanza, sawa eh? Ukitaka kupigana mwanangu kesi utakayopata.
huyu mbona mshabikia sana demu wako nini? Mbona nyinyi mimi siwaelewi nyinyi?
Oya. Sasa dada, tulia basi, kwa mpole dadangu, sawa, tulia basi. Kwa mpole. Hebu vaa viatu vyako. Hebu sawa dadangu.
Wewe dada usinichukulie poa bwana.
Inuka, inuka, inuka. Inuka.
Pigo gani tunaleteana hizo za kudhalilishana sasa hizo? Mwachie ni muumize wewe kudadeki.
Hebu njoo mwanangu. Dada pole, pole dadangu, pole. Oya, sikiliza ndugu yangu, ujue mwanangu unachukulia kama simple. Ili jambo ujue tupo serious, lakini unavyochukulia unachukulia kama simple. Lakini mwisho wa siku utapokwenda kuishia ni sehemu mbaya sana mwanangu ujue.
Sembaya kivipi bwana blaza, yenyewe imetokea kama bahati mbaya kwenye harakati zetu bwana. Wewe mwenyewe unaelewa, afu wewe mwenyewe wa kiume ujue.
Ah.
Ah.
Sasa kama mimi wa kiume manake.
Pigo gani sasa hizo?
Wewe mimi unajitegemea
Tulia wewe. Huyu vipi huyu?
Oya mwanangu.
mimi naenda polisi, naenda polisi, subiri uone.
Ah, ngoja kwanza dada, njoo. Njoo kwanza, njoo kwanza, njoo kwanza, njoo.
Sasa polisi hao ndo mambo gani? Hebu muite kwanza tumalize.
Ah, tulia kwanza, nisikilize kwanza. Huyu ana haki zote ujue. Hapa tunavyozungumza ana haki zote. Ana ushahidi wa kila kitu. Maana yake unaweza kusema unachokifanya hapa kama vile ana ushahidi, nani anakabidhi hela akuwepo mtu, lakini ushahidi upo. Sio vizuri? Ana voice zako, ana video zako alizokurekodi wakati mnazungumza, sawa, ana message zako WhatsApp. Huyo ni ushahidi tosha, anakwenda polisi kwenda kukushtaki na kuripoti. Hayo mwingine utajua wewe. Mimi na dadangu ulitaka ngoja kwanza tumalize.
Sikiliza, ngoja kwanza, ngoja.
Ngoja dada. Ngoja kwanza. Dadangu ulitaka nikuletee mtumio wako huyo hapa. Umemsikia alichokizungumza, akaongea kwa kejeli sana, sawa eh? Hapo akadharau wewe kwa sababu mtoto wa kike, sio vizuri eh?
Mimi sijaleta dharau bro, sikiliza, mimi sijaleta dharau.
Lakini mimi ninachokifanya nisikilize. Ninachokifanya ni kwamba tunakwenda polisi kuchukua rabii.
Sikiliza sasa bro.
Mimi nitakusaidia.
Polisi kufanya nini?
Twende, kwa nini anitapeli?
Hebu ngoja kwanza.
Kwa nini anitapeli mimi?
Ngoja, mimi sijakutapeli afu mimi sijaleta dharau.
Hapo anakataa kataa kila saa, anakataa nini sasa?
Kataa nini wewe dada wewe?
Sasa unataka kitu gani sasa? Haya basi.
Afu wewe mbona umekuwa na roho mbaya sio kama shule wewe siku hizi polisi kufanya nini sasa?
Ah, hivyo mwana, afu sikiliza mwana, unajua unanitia hasira hata mimi. Yeye anakuwa analombaya kivipi? Analombaya kivipi?
Sasa polisi kufanya nini sasa mambo kwani tulivyomalizana polisi walikuwepo?
Nisikilize babu ujue. Hapo ujue mwanangu wewe unachukulia kitu simple sana, lakini mwisho wa siku napenda kuishia mimi sitakuwa shahidi wako. Sio vizuri, na tunachorekodi pale pale tunachorekodi ndio ushahidi wetu sisi tunauchukua tunapeleka polisi. Kwa maana polisi tumefika, mtume wetu hapa tulimkamata, akaongea maneno haya haya. Maneno aliongea yote yanasikika kule kwenye kamera. Sawa eh? Na sisi tunakwenda polisi kama tulivyo.
Sio michongo hiyo babu. Wewe wa kiume sio michongo. Afu wewe sio kushadadia ili jambo. Wewe litakuwa upande wangu.
Sasa mimi nifanya nini yani?
Hiyo imetokea kama bahati mbaya, mimi sijakusudia.
Yaani mimi nakuaje upande wako, sikiliza. Yaani wewe umemfanyia ubaya, sikia, umemdhulumu pesa yake leo hii eti mimi ni upande wako, una akili kweli wewe?
Mimi sijakusudia. Wewe vipi bwana wewe bwana wewe?
Kwa mimi
Au chura yako wewe.
nisikia mwanangu, tuheshimiane.
Ah, pigo gani sasa hizo tunaleteana hizo?
Tuheshimiane.
Umeliona?
Tuheshimiane babu.
Afu wewe vipi wewe?
Sawa eh? Nisikilize ndugu yangu. Dada nisikilize, tunakwenda polisi. Sawa eh? Tunaenda kwa shtaki, tunakwenda kwa mjumbe pale, mjumbe wangu wa mtaa. Sawa, tunaenda kuzungumza naye, anatupa barua, tunaenda mbele. Sawa eh? Ushahidi tunao, kamera ile pale imesharekodi kila kitu tunacho. Tunachukua rabii, tunakuja kumtafuta huyu. Sawa dadangu? Umeelewa eh? Wewe kuwa na amani, tuondoke.
Hapa hamna kwenda polisi. Sikiliza blaza.
Tuondoke.
Sikiliza, ngoja kwanza.
Sasa unataka nini sasa?
Sikiliza.
Eh.
Nipeni hata miezi 8 hivi mimi nitarudisha hela yako.
Wewe unasemaje? Langu nilikupa miezi 8 ulivyochukua.
Miezi 8 tu. Mimi nafanya mchakato kama wewe, simu hii hapa imeingia.
Wewe wenyewe mama vipi wewe na mpango kunitapeli mimi?
Tulia.
Dada, basi tena dada yangu utamuumiza. Utamuumiza dada. Macho, wewe. Dada.
Niache nimng'ate kwanza.
Macho.
Niache.
Wewe.
Ih, jamani.
Amani.
Mbona nakimbia?
Wewe. Dada. Mwache, mwache, mwache. Mwache, mwache, mwache aende, mwache aende. Mwache aende. Mwache aende, mwache, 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 mwache dada. Njoo dada yangu, njoo. Dada. Njoo. Njoo dada yangu, njoo. Pole dada yangu, pole. Pole, simama. Simama. Pole sana dada yangu, pole. Una amani, geuka na twende dada yangu, pole. Vaa viatu vyako kwanza hivi. Vaa viatu vyako. Usiogope dada yangu. Kwa sababu mtu ashapatikana.
Mtu kashapatikana, kila kitu kitakuwa sawa, sawa. Umeelewa? Sasa sikia, njoo tuzungumze hapa.
Kia kaka.
Eh?
Kwa hapa uliposaidia nashukuru. Wewe hizo video nitumie tu mimi kwenye simu yangu. Nijue namfanyaje yule mtu. Haki ya Mungu nenda polisi na ushahidi upo. Naomba nitumie video zote hizo tulizokuwa tunazifanya pale. Na rekodi pale Mungu wangu.
Pole dadangu, pole. Sawa, mimi nimekuelewa. Tunakutumia basi. Lakini kama unaenda polisi dadangu, kama kinatokea chochote mimi shahidi yako mimi nipo. Muda wote nipigie simu, sawa? Huu ni ushahidi tosha ambao tumeurekodi mtu kakim.
Na posti, subiri aone. Sitapeli yule, sitapeli yule.
Sawa. Wewe mpele uenda polisi kashtaki.
Hamna shida, sura yake imeonekana na video tunazo. Kwanza subiri, yaani sitaki hata kuongea, nataka kumpigia baba Jane sasa hivi hapa.
Sawa. Nani wewe cameraman fresh mwana mkata. Kata tu kata. Kata.